Haleluya.
Amen.
Kwa kweli Mungu awabariki sana, pamoja na changamoto ambazo mnakuwa mnapitia, lakini kwa msimamo mlionao, hata kwetu ambao hatuabudu mahali hapa, mitazamo yenu, misingi yenu inatujenga.
Amen. Ndio. Mm. Eh. Amen.
Haleluya.
Amen. Ndio.
Lakini mahali ninapotoka ni sehemu moja inaitwa Mweza vijijini,
Mm.
mkoa wa Songwe, kata la Mkukwe.
Okay.
Kwa kweli misingi yenu wana wa Mungu, kama pastor alivyozungumza, imekuwaje kutumbukia katika bwawa hili na kashati ka namna hii kufanana na ninyi?
Eh.
Hakika misingi yenu tulioko mahali tunatamani sana kuishi.
Amen.
Mimi mahali kule nasali kanisa la KLPT, kwa maana kanisa la Pentekosti Tanzania.
Mm. Ndio.
Sasa tunakoishi huko, kwa misingi yenu, zaidi ya yote nyimbo kwanza, nyimbo zenu kabla ya mahubiri, nyimbo zenu zimeanza kutubadilisha kwa sehemu.
Eh. Amen.
Kwa hiyo kuna nyimbo ambazo tulikuwa tunasikiliza nyimbo kama sehemu ya burudani, lakini nyimbo ambazo tulisikiliza za kutokea mahali hapa zilionekana kuwa ni nyimbo ambazo zinamtoa mtu sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine.
Eh. Amen.
Kwa hiyo kwa maana hiyo tukatutengenezea mazingira fulani ya kuishi. Kwa sisi wenyewe tulikuwa ni watu wale wenye ibada ambazo tunafanya ibada kwa kufukuzana na muda, of course.
Eh.
Ukianza saa 3, saa 2, yaani ni chapu na haraka, kila kipindi mnagusia gusia, saa 5, saa 6 bado imeisha.
Eh. Eh.
Kwa hiyo kwa sehemu, kwa misingi yenu hakika zimetusaidia hata sisi tunaweza sasa hivi kufanya ibada asubuhi mpaka jioni saa 12, ila hatujafanikiwa mpaka usiku namna hii.
Mm. Eh. Oh. Eh.
Lakini yote hiyo ni misingi yenu iliyojengeka kutoka mahali hapa.
Amen.
Kwa namwambia ndugu yangu mahali hapa, siku moja namwambia siku moja uje tutembelee siku moja huko utatukuta.
Eh. Eh.
Yeah. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana, karibuni huko vijijini tupo. Na mimi natamani sana ninapokuwa huko mjini, napendelea sana kuwa nakuja mahali hapa, sema tu nakuja mara moja moja, lakini zaidi ya yote natamani sana kuishi katika misingi yenu pamoja na kanisa langu ninapotokea.
Eh. Eh. Ndio. Amen. Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Mbarikiwa yupoje?
Mm.
Nikasema hivi yupoje?
Mm.
Nikasema Mungu nijalie hata unipe hata nauli kidogo tu nikafike.
Amen.
Nitaka kuja mwaka jana ikashindikana.
Ndio.
Nikasema kwa mwaka huu ni lazima nitaenda nikamuone.
Ndio. Ndio. Amen.
Pia yupo mdogo wangu naye akasema nenda kamuone, naye akataka kuja, na jana nilikuwa nazungumza naye kwenye simu akasema, mwe ninakuomba nizungumze hata na Mbarikiwa hata kwenye simu tu nizungumze naye, ninatamani sana ni ukaambia hata simu nizungumze naye.
Ndio. Ndio. Mm. Ndio. Eh. Mm. Mm.
Hata mzee wangu wa kanisa naye akasema kwa kweli ibada za huyu Mbarikiwa, naye tushapanga neno moja mimi na yeye tunasema hivi, tukitaka tukosane na mtu zungumza kuhusiana na Mbarikiwa.
Mm. Mm. Ndio. Ndio. Eh. Eh. Eh.
Wapo watu waliokuwa wanazungumza kuwa Mbarikiwa hafai kule nyumbani, Mbarikiwa hana lolote.
Eh.
Nikasema wewe ndio hauna lolote, wewe ndio hauna akili.
Eh.
Kwa mahubiri haya unamchukia mtu kwa mahubiri haya, wewe ni mtu wa namna gani na unakaa katika mbegu gani?
Mm. Mm.
Wewe umelaaniwa.
Mm.
Kwa kweli mimi nilikuwa na wajibu kwa namna hii.
Mm.
Kama nilikuwa nakosea, Mungu anisamehe, lakini mimi najua katika injili iliyo sahihi iliyonyoka lazima iwe na vita, lazima iwe na mapingamizi.
Mm. Mm. Mm.
Na mimi nilivyoanza kufuatilia na nilivyoanza kuhubiri ibada katika ibada kanisani kwetu, walianza kunipinga mpaka mchungaji wangu, mpaka na vikao, lakini nilizidi kusimama na nitazidi kusimama katika muhimili huu na nitasimama sawa sawa.
Eh. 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 Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Mbarikiwa baba, Mungu akubariki sana na uzidi kuniombea na mimi.
Amen. Eh. Eh. Sawa, sawa. Sawa.